Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Profile yake ya kwanza imekwenda hewani. Warembo wanasemaje? 3, 2, 1.
2, 1.
1.
Wewe kilichokuzimisha nini?
Oho.
Agnes bwana.
Do.
Haya Agnes, hapo umezima nini? Au umesikia 400,000, 500,000?
Kilichokufanya utoke ni nini?
Mr. Right ulivyoingia ulinivutia sana. Yaani kwanza ulipendeza, unajua kuvaa kaka.
Haya, kilichokuzimisha?
Kilichoniondosha hapo kwa huyu hapa, anaongea vitu anakatisha katisha, yani haeleweki.
He?
Pia miaka yake, ana miaka 26.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 23.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi nahitaji mwanaume ambaye amenizidi hata kimiaka.
kwa mfano ulivyomwona mara ya kwanza ulijua ana miaka mingapi?
Kwa miaka 26 na miaka 23 wewe umehesabu.
Yaani ukimwangalia amekaa kama ana miaka mingapi wewe?
Hapana, mimi nilivyomuona nilijua kama ana miaka 30 hivi.
Jamani mabinti, hiyo tabia yenu ya kupenda watu waliowazidi miaka mingi. Unaambiwa ukiwa na kijana mwenzako nawe ndo unazidi kuwa kijana. Sasa msiyetaka damu za kuchemka, sio mnataka damu zilizopoa za nini?
Sasa unasema anaongea kwa kukatisha katisha maneno. Kitu gani ambacho wewe haujakielewa katika profile yake ya kwanza ambacho amekikatisha?
Ili anyooshe maelezo.
Kwanza amesema ni mtu anapenda kukaa na nani, na washikaji. Mimi sipendelee wanaume wa hivyo.
Kwa hiyo hutaki mtu akae na washikaji zake, akae na mashoga zako wewe.
Hapana, sipendi, yani sipendi mwanaume wangu awe ni mtu mwenye marafiki wengi, sipendi.
He?
Hata kama
Ndio,
Okay fine. Unataka awe ni
kila mtu ana lifestyle yake anayoipenda. Mimi sipendelei.
Kwa hiyo unataka awe tu ni mtu mpweke, ni wewe tu basi.
Yaani awe na rafiki yani wa size, sio washikaji. Sio, umeelewa?
sasa ona, yani when you add number inakuwa ni sum. Kwa hiyo unavyokuwa unasema hivi washikaji, huwezi kusema mshikaji mmoja ndo anatoka naye. Kama inawezekana labda na washikaji zake tu wawili au watatu ndo wanawaita washikaji hao. Haimaanishi kwamba akasema washikaji anakaa na kijiji kizima anapiga nao story.
Ndio.
Okay, nimekuelewa, ila kwangu amefeli umri.
Kiukweli huna lolote.
Sawa, ana miaka 23 yeye Agnes ana miaka 23.
Nafikiri hapo ni 400,000, 500,000 ndo hakupenda.
Lakini anataka mtu ambaye amemzidi umri. Huyu ana miaka 26. Sasa sielewa hapo. Anyways, sawa. Bro, ulishawahi kuwa na mahusiano?
Ndio.
Mara mwisho umekuwa na mahusiano ni lini?
Kama miezi miwili au mitatu hivi imepita.
Miezi miwili mitatu iliyopita.
Ndio.
Ukasema ngoja nikatafute baby mwingine Mr. Right.
Yeah.
Fresh, hem tujuze kuhusiana na hiyo ilikuwaje?
Nilikuwa na mpenzi wangu, tukapishana tu kauli. Mwenyewe anataka hiki, kimfanyia hiki hata hapendi. Mwenyewe anapenda kufanya hivi.
Kama huyu apende kufanya hivi.
Ona, ngoja kwanza, Mr. Right.
Mimi sielewa.
Wewe ni mpole?
Pole ndio, pole. Pole.
Eti
Ndio.
Amna, ushaambiwa hivi.
hawakupigi kweli wewe usuka unapigwa wewe, wasije kuwa wanakuonea.
Wanapiga sometimes, wanapiga.
Mbona unaongea hivyo?
Wanapiga,
Ah?
Eh?
wanapiga, wanapiga. Wanapiga.
We mhaya gani? Mbona unaongea hivyo kama haujiamini? Unaongea taratibu.
Amna.
Hamna.
Vipi?
Unajua kuna kile kiklipu kimoja mdada anamuogesha mwanaume anamwambia hivi, ila alikuwa kuogesha, anamwambia hivi, kuna muda mwingine alikuwa ananipiga, muda mwingine ananivuta masikio. Yani sasa yeye akija kupata Miss Right wake kama namuona
Ndio yeye anafanyiwa hivyo pengine.
Oya bro, kaza kidogo bana. Acha hizo. Hebu tuambie kwa nini mahusiano yako ya mwisho yalivunjika?
Yaani ilikuwa kwamba
Yeah.
nilikuwa na kaza.
Kaza, kaza. Kaza.
Ndio. Hapo kama miezi mitatu miwili iliyopita nilikuwa na nani mchumba.
Yeah.
Basi
hiyo hatua anaenda mbele na kurudi nyuma, saizi kashaenda Mbezi na kurudi.
Hapo mwanzo mwezi uliopita.
kama miezi miwili iliyopita yani.
Yeah.
Okay fine. Kwa nini wewe uliachana na mpenzi wako? Sababu ni nini?
Hatukwenda sawa yani. Hatukuwa sawa.
Sawa, tunajua hamkuwa sawa. Definitely hamkuwa sawa, ndio maana mmeachana. Kitu gani?
Eli alifanyaje?
Yaani tulipishana kauli.
Alikuwa anakupiga, alikuwa anakusema, alikuwa anakupiga misingi, alikuchiti, alikuwa na
Yaani In short, yani hakuwa na nia yangu kabisa yani.
Hakuwa?
Hakuwa yani mtu sahihi kwangu.
Alifanyaje mpaka kugundua kwamba sio sahihi kwako?
Yaani kuna hatua alifika akaamua tu kunicheat kwa na rafiki yangu, akatoa na rafiki yangu.
Alikucheat kwa hiyo na rafiki yako tena.
Ndio. Ndio.
Alafu ukafanyaje ulipogundua? Ukamwambiaje?
Ndio kaamua kumwacha.
Ulimwambia ulipogundua kwamba amekucheat na rafiki yako, kabla kumwacha ulimwambiaje?
Maki pale mimi nilimfuata.
Ulimfuata, eh?
Nikamfuata niongea naye.
Eh.
Nikamwambia mimi kitu yani kati yani kinachoendelea unakijua.
Eh.
Akawa kama anabisha.
Eh.
Lakini ushahidi ulikuwa kuwepo. Baadaye mwisho wa siku mwenyewe akakubali.
Eh.
Akasema mimi mpenzi wangu. Akamwambia kwa hiyo kama ni hivyo, wewe baki na huyu hapa, mimi nikataa.
Na mshikaji wako mmeendelea na ushikaji ama ushikaji umeisha na mshikaji?
Sio mshikaji yani kama rafiki yani.
Eh.
Kuna mshikaji kuna rafiki. Kwa hiyo alikuwa kama rafiki tu kwangu.
Unamfahamu lakini ukamwambia fresh tu bro, wewe ondoka tuna bibi wangu.
Ndio. Eh.
Kiroho safi yani.
Eh.
Au sio?
Ndio.
Kwa wewe umekuwa single kwa miezi 3.
Mtazamaji, yeah, amekuwa single kwa miezi 3 na yuko tayari kumpata mrembo kutoka kwenye stage ya Mr.
Ndio.
Right.
Yeah.
Je, atakuwa ni Zarish? Pata picha, huyu jamaa ana uhusiano na Eliza. Pata picha, ana uhusiano na Eliza. Fresh, mtazamaji wa ST Bongo, tunakwenda kuangalia reactions za warembo. Fresh tu. Hii hapa ni namba 3.
3, 2, 1.
Halafu hii ngapi? Halafu namalizia. Angalia, una taa, hawajawasha. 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 Fresh.
Mr. Right.
Yes.
Bro, hujapata taa hata moja. Unahisi umeferi wapi? Kwa nini hawakuwashi taa warembo? Mimi kikubwa ambacho nafikiri hawajakuwashia taa, wanahisi haujiamini.
Ndio.
Yeah.
Unakubaliana na mimi?
Ndio.
Sasa wewe kama mdogo wangu, sawa, kwa sababu ni Kioma, mimi ni Kioma pia, sawa.
Ndio. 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 Ndio.
Una kila sababu ya kutengeneza confidence, ile self confidence, ujiamini, kwa sababu vinginevyo hawa watoto wataendelea kukucheat hivi hivi, kwa sababu unajua wewe utakuwa fresh, poa tu, sawa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kaza bro,
Yeah.
Na Garabi, sio kwamba huyu ni muoga labda kwa sababu unajua kuna watu wengine kusimama mbele ya watu wengi na kujielezea hawawezi.
maisha haya ni mafupi. Huu ni huruka yake, upole. Automatically alivyoingia nilimwona ni mpole.
Ni hulka yake ni pole.
Sasa wakati mwingine people take advantage.
Okay.
Advantage.
Yes, wanachukua advantage ya upole.
Of course. Ni mpole na ana aibu ya kuongea.
Kuku. Yes.
Yes,
Yaani
Mpole na
maskini.
audience ikicheka ikifurahi kidogo yeye tayari umemwamini.
naibu. Yeah, imemkata. So bro, unatakiwa tengeneza mazingira ya kujiamini.
Ndio.
Sawa, eh? Mtafute baadaye.
Ndio.
Sawa, eh? Nitakufundisha kitu. Okay?
Sawa.
Fresh. Mtazamaji wa Bongo bado yupo Golden Girl. Sijui atamwambia nini Golden Girl. Uko tayari kuona anapopambana kumpata Golden Girl? And the Golden Girl is.
The golden girl is Eliza kaka kutulia sio golden girl.
Naomba siwe Eliza. Ah, sio yeye, fadhali.
Mimi nimekuja kutafuta mwanaume, sijaja kutafuta mvulana.
Kaanza tu jamani, umeambiwaje wewe kuacha?
Huyu ni mvulana.
Eliza, usiwashe mic, nisema usiwashe mic.
Nani amekupa ruhusa kuzungumza?
Usizungumze kabla hujapewa ruhusa.
Eliza achaga kimbelembele.
Aha. And the golden girl is
And the golden girl is the girl ambaye aliwasha taa alafu akazima.
Agnes.
Yes.
Ah, yeah.
Agnes, the guy amekupenda toka amefika hapa. Yaani wewe ndio the golden girl.
Ah. Bro, uliona taa ya Agnes, uligundua kama Agnes alikuwa taa?
Hizo sababu umezielezea Eliza ni
Ndio.
Ulijisikiaje kwamba Agnes ndio pekee alikuwa taa?
ndogo sana. Yaani ni ndogo sana za
Nilifurahi.
Ulifurahi?
kukataa.
Nilihisi furaha.
Ulihisi furaha?
Ndio.
Njoo hapa, njoo hapa. Agnes njoo. Bro, nikwambie, hii ndo nafasi ya pekee. Kama Agnes ndiyo mwanamke pekee ambaye amekuashia taa hapa toka ulipofika, bado unao nafasi ya kumshawishi Agnes ukaondoka naye. Si unanielewa?
Ndio.
Hii ndo nafasi ya pekee kumuonyesha Agnes kwamba wewe unajiamini, sawa eh?
Ndio.
Na uko tayari kumtake care, sawa, kwamba atakuwa safe akiwa na wewe.
Ndio. Ndio.
Hii ndo nafasi.
Unazungumza mbele ya hadhara hii na nyumbani kwenye TV wanakuangalia. Dhihirishia umma, mdhihirishie Agnes kwamba wewe ni mtu sahihi kwake. Nakupa dakika 1.5 hata mbili zozote zile. Ukimaliza niambie nimemaliza bro.
Sawa. Agnes, yani toka nimefika hapa muda mrefu nilikuwa nakuangalia tu wewe. Yaani urembo wako umenivutia, so macho, so umbo. Jinsi ulivyovaa tu mimi nimekuelewa. Nakupenda.
Agnes, kabla hujajibu chochote, nataka tu nikukumbushe kwamba mwanaume kama ulishamuona, kama kuna vitu vichache tu ambavyo unaviona havijakidhi, jinsi unavyozidi kuishi naye mnaweza kupanga na mkakaa sawa kama vile ambavyo unahitaji. Kuna vitu, sio kila kitu kwa mwanaume utakikuta kiko sawa. Yaani huwezi kukuta mwanaume amekamilika kila engo. Na wanawake wengi wanatamani wawe na wanaume ambao ni wapole wa taratibu kama hivi, ila wanakutana na vitu vizito. Kwa kama Mungu amekujalia, amekuletea huyo, amekuona, amekupenda, na we nafsi yako ilianza kumpenda na kumkubali, basi usikaidi. Umenielewa?
Jamani, mpigeni makofi daktari, amezungumza vizuri, ameelezea vizuri sana.
Kabisa.
Na kwa kuongezea tu Agnes ni kwamba the guy is real. Sawa. Na nilipokuwa nazungumza pale awali, kumpata muhaya ambaye ana upole huo ni adimu kwelikweli. Kwa maana hiyo ujione kabisa kwamba una bahati. Okay? So the time is now. Hii ni nafasi ya kipekee kabisa. Forget about yeye kuwa mpole, hivyo vingine vyote vinakuja kutengenezeka baadaye.
Hivi kuongea taratibu ni sana.
Bahati nzuri hata wewe mwenyewe Agnes ni mpole. Kati ya warembo wote hapo wewe ni mpole na mtaratibu kushinda wote hapa.
Mtaratibu.
Kwa maana hiyo
Na nina imani pia una tabia kama hivyo, huwezi kuongea sana.
yeah, still mnakwenda kutengeneza kapu nzuri.
Sana.
Usimwache mdogo wangu.
Mimi ningependa kukujibu. Siwezi kuwa na wewe.
Simuona hata Agnes anapojibu. Siwezi kuwa na wewe. Yani si wanaendana, yani ndo mule mule yani.
Ndio, yaani tuko sawa, sio sijui shida gani hapa.
Eh?
Sijui ana shida gani yani.
Ah, unataka kujua kwa nini hawezi kuwa na wewe?
Yani anakataa yani.
Mpe mic, mpe mic, mpe mic. Eti kwa nini umekataa?
Nimekataa kwa sababu sio vitu vangu. Ila nilipenda motion wako ulivyoingia, ulikuwa umependeza sana.
Haya, Agnes, mrudishie mic, mletee soda mwamba wao, asikose vyote.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.